Uharibifu wa mali ni dhahiri huku serikali ikithibitisha ni watu 150 wameaga kufikia sasa. Kutana na Esther Wanjiku, mkaazi wa eneo la Njoro, kaunti ya Nakuru, anaeleza hasara inayomkodolea macho baada ya kupoteza mifugo wake wote kutokana na mafuriko yanayosababishwa na gharika.
Ng'ombe yangu ilivurutwa hapa na maji, nikapiga nduru, hata wakakuja wakanitoa, wakavuruta, hii mzito haikusonga, haikuenda, wakakata kamba wakakufuta naye. Hii kidogo ndio ilienda na mbuzi.
Si hayo tu, kuharibiwa kwa daraja eneo hili kufuatia mafuriko yanayoendelea kushuhudiwa ni taabu kwao.
Daraja talete tabu hapa ya watoto, hata watu wazima sisi hawezi ruka hapa tena, watoto ya ng'ambo hii hawezi ruka ng'ambo hii, na shule iko pande hii. Sasa hii daraja tumetaka tusaidiwe.
Eneo la Budalangi, kaunti ya Busia, wenyeji wanaishi kwa hofu ya mafuriko kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika eneo hilo.
Unapata sasa kama maji ya kisima imejaa na hii ya choo pia imejaa. Sasa umejua hii inakuja pamoja, zina mix zinakuwa pamoja. Sasa hapo unapata kama magonjwa kama kolera, tumehofia kwamba inaweza tokezea anytime.
Zaidi ya familia 300 zimeathirika huku wakazi wanaoishi kando na mito wakitahadharishwa kuhama ili kuzuia maafa zaidi. Wakazi wa Joska pia hawakusazwa na mvua hii yenye hasira baada ya magari na nyumba kusombwa na maji huku barabara zikiwa hazipitiki.
Katika maboma kadhaa wa kadha hapa ni kwamba kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna watu wamekuwa affected. Magari za watu zimesombwa kama zile zilisombwa sana jana pale Southern Bypass. Ilikuwa ni usiku, watu ambao wanatoka tena kazini mwao hawakuweza kufanya nini, kujua kwamba pale kumefurika.
Mtu mmoja ameripotiwa kufariki na mali kuharibiwa. Huku haya yakijiri, mkurugenzi mkuu wa muungano wa kampuni za bima nchini Tom Gichuhi anaelezea kuwa ni wakati sasa wa Kenya kuchukua bima dhidi ya mali.
You walk into an insurance company and you say, I want to buy a livestock insurance cover. You say, I want to buy a crop insurance cover, and it will be sold to you, right? And the moment you have a loss, whether through a drought or through floods, then you are going to be compensated. Then you asked, how easy is the process of compensation? Yeah. The process of compensation is very easy.
Aidha, wanaoishi maeneo ya miinuko na kando ya mito wanaombwa kuondoka. Georgina Magondu, K24, saa 1.